Mkandarasi huyu hafanyi, ameshindwa kufanya hii kazi. Muda wa mkataba umeisha, kazi yetu hatujapewa. Lakini kama tunavyojua mikataba hii inasimamiwa na sheria. Kwa hiyo sisi kama kamati tutaenda kuielekeza na sio kuishauri. Tunaenda kuielekeza wizara. Na niseme tu wananchi lazima muelewe, nia na dhamira ya Mheshimiwa Rais ni njema sana. Nia na dhamira ya Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, kwa kweli mpigieni makofi, ni njema sana. Hii tume ya umwagiliaji inafanya kazi na hata mbunge wenu hapa ameongea. Yako maeneo mengine ndani ya wilaya hii na jimbo lake miradi mingine inaenda vizuri tu. Sisi tumetembelea kama kamati miradi mingine huko mikoa mingine mikubwa zaidi ya hii. Ya hekari zaidi ya 10,000, 17,000 inaenda vizuri. Kwa hiyo tume ya umwagiliaji sio kwamba haifanyi kazi. Sasa ndio maana hata sisi kama kamati tumepatwa mshtuko mkubwa sana kuona tena miradi mingine ni inaanza mipya. Huu ni wa marekebisho, shida ni nini? Kwa hiyo maelekezo ya kwanza kwamba huu mkataba kwanza umeshaisha. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria uende ukavunjwe, na kama kuna damage yoyote imefanyika iwe kwa wananchi iwe kwa sisi serikali, maana serikali tusiiache pembeni, imetoa hela bado, na sisi kazi yetu kama bunge ni kusimamia thamani ya fedha inayoenda kwenye miradi. Tumetoa bilioni 5. Je, kazi iliyofanyika inaendana na bilioni 5? Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria mkataba ukavunjwe, na kama kuna hasara yoyote imeenda edha kwa serikali ama kwa wananchi, iende ikalipwe ipasavyo na huyu mkandarasi aliyotusababishia matatizo mpaka muda huu. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, yako mambo ya kidharura ambayo yanawaathiri hawa wananchi kwa sababu huyu alivyokuja kufanya huu uharibifu tumeambiwa hapa kuna mifereji imeharibiwa, maji yanapita hovyo na nini, wanashindwa kulima. Kwa hiyo tuiombe tume ya umwagiliaji ije, kwa maana yeye mkurugenzi mkuu wa tume aje hapa na timu yake, ili tuone wakati sasa tunataka kwenda kuandaa mkataba mpya, na kwa maoni na mapendekezo ya mkuu wa mkoa kwamba kwenye ule mkataba mpya sasa tufikirie mbali, tuone huko nyuma walikuwa wanataka wanafanya nini, tufanye addendum, kwa maana sasa uwezo wa huu mradi uongezeke kutoka hekari 600 kwenda 1500, lakini marekebisho ya chanzo kule kiongeze ukubwa, ili sasa tusiwaze hili tunalowaza liloshindikana. Inawezekana pia kadhia hii inaleta neema zaidi, maana angekamilisha 600 kutokana na haya matatizo, sasa tunaenda kuwaza 1500.
Kama unasema mlinunua mota ambazo hazina capacity, zilinunuliwa kwa specification zipi na zilinunuliwa na nani? Kwa nini wewe ndio ufike Morogoro leo hapa ugundue kwamba zile mota hazina specification ya kumwagilia mashamba, zimeshatumia pesa ya umma, watu wanakufa hospitalini huko, ile pesa ingeenda kusaidia watu wengine, ikanunua mota zimekuja kukaa store. This is unfair. Lazima tuwe kweli, hii si sawa. Mheshimiwa Rais anahangaika usiku na mchana, anatukana mitandaoni, anafanya nini? People are just playing in the offices. Mwenyekiti, mimi namjua Badri, nimefanya kazi, mimi ni mkandarasi, I know him personally. Ulizia Wizara ya Maji anachokifanya ni nini? Anasaini mikataba, akifanya kazi kidogo anaenda na variation. Ndio mchezo anayefanya siku zote. Leo unasoma ripoti hii, anataka variation more than 67% ya original contract. Ndio michezo yake anayoifanya.
Zaidi ya 100.
Sasa leo unajadiliana na mtu ambaye tayari ameshachukua pesa ya serikali. Huyu mtu alileta performance bond, si lazima alete performance guarantee. Performance guarantee yake iko wapi? Benki iliyomdhamini kwa nini haijatulipa kama ameshindwa mkataba? No, this is not okay, mwenyekiti.
Mradi huu umelala, na huu mradi una historia ya tangu mwaka 96 nadhani. Na mheshimiwa, mradi huu malengo yake yalikuwa kwamba mradi huu uwe ni mradi wa mfano kwa kilimo cha mpunga Tanzania nzima. Skimu hii kama alivyosema, angalia hapa waheshimiwa wabunge, inalimwa hekta 6,200, sorry, 620, lakini uwezo wake ni hekta 3,000. Kwa hiyo technically tunafanya 1 ya 5 la eneo. Kwa hiyo tulipokuja hapa tuliwauliza hawa wataalamu, mna commit bilioni 5.5 za serikali kufanya nini?
Manake lazima kila hela inapokwenda inakwenda kwa malengo. Sasa hii hela tulicommit bilioni 5 kufanya nini? Hakuna majibu siku hiyo. Tukasema hivi, haya tuache kwa hii kazi yenyewe mbona haiendi? Akatuambia mkandarasi kasusa. Ile tarehe niliyokuja ipo. Nikasema hivi, kama mkandarasi kasusa kufanya kazi na sisi hela tumempa, na yeye hela yetu wenyewe. Kwanza mheshimiwa mwenyekiti, waheshimiwa bunge, kaleta mitambo mibovu. Au sio kweli wananchi? Kweli. Kaleta mitambo mibovu bado. Nikasema huyu mtu nileteeni mkoani kwanza nihangaike naye, tutamtafutia kumpeleka kwenye misingi ya kisheria, tumweke ndani. Amepewa hela ya serikali, hela ya Samia Suluhu Hassan, fanya kazi, bado kazi hafanyi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ombi langu, sisi watu wa serikali ya mkoa hatujashindwa, lakini tunawaomba hawa wenzetu wa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji na Wizara ya Kilimo, tunapopata mtu kama huyu ambaye mimi nimekuja hapa zaidi ya mwaka mmoja uliopita, haya haya yanayosomwa leo bado yapo. Huyu ilikuwa tu tumeshamuondoa siku nyingi, ili aje mwingine mwenye uwezo, kwa sababu mimi kusimama hapa na kuambia wananchi tunapambana na mkandarasi, tunapambanaje na mkandarasi wakati sisi ndio tumempa tenda? Hutaki kufanya tulivyofanya, kaa pembeni, tunavunja mkataba, tunaingia. Kwa hiyo tutakapokuwa tumekaa na waheshimiwa huko Dodoma na vikao vingine vyote, mimi nakuahidi watakapokuwa na majibu, kwa sababu hao wanaendelea na vikao, wakisema bwana, hebu kawape majibu haya kwa sasa hivi, mimi nitakuja na majibu. Vinginevyo nitakuja na mwenyekiti, wakiamua watakuja na mwenyekiti na wajumbe na waziri na, lakini hili jambo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah mwaka huu litajua limefika mwisho.
Baada ya kutokea hiyo changamoto, Tume ya Taifa ya Umwagiliaji kupitia meneja wa mkoa tuliamua kufanya yafuatayo: kufanya utafiti wa kipi kinachobishaniwa katika hiyo bei inayoongezeka. Ilikuja kubainika kuwa bei alizoziomba mkandarasi ni bei kubwa zaidi kuliko bei za soko. Management ya Tume ya Taifa ya Umwagiliaji iliazimia yafuatayo, kwamba haitomlipa mkandarasi pesa hizo ambazo alizokuwa anadai kwa ongezeko la gharama kutokana na mabadiliko ya kuchukua kifusi. Lakini sambamba na hilo, kwa sababu Tume ya Taifa ya Umwagiliaji kama msimamizi wa mradi huu sio iliyosababisha kazi hii kukwama. Kazi hii ina vipengele zaidi ya 36, lakini vipengele vinavyobishaniwa ni vipengele 6 ambavyo vyenye hizo kazi za kifusi. Lakini mkandarasi amegomea kuendelea na kazi zingine zote akishinikiza madai yake yapitishwe.